Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, in SNM 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, itakuwa fresh au vipi? Naamini uko poa huko uliko, mambo ni mazuri. So bado tuko na masuala ya kimusic tuka hizo, na ujue tunazungumzia music, tunazungumzia kwa upana sana. Tuko na tuzo za Tanzania Music Award. Malalamiko yamekuwa ni mengi sana, changamoto zimekuwa ni nyingi, wengine wanataka kujitoa, wengine ndio hivyo kama hivyo, wengine wanaona kama kuna upendeleo hapo ndani. Sasa leo tuko na Wakazi, mtu akuishi Marekani kabisa huyu jamaa, ambapo ametoa ni mtazamo maneno yake fulani fulani ambayo yanajenga na kuna muda yanakufanya ujue muziki au ujue kuhusiana na tuzo. Anasema let's talk Grammy part 1 understanding it. Anasema kumekuwa na maswali mengi, sitofahamu nyingi kuhusu Grammy Awards na ushiriki wetu kama Tanzanian, hususan wasanii wetu wakubwa kupitia kazi zao zilizovuma nchini na hadi nje ya nchi. Nimeona malalamiko ya fans online, nimesoma andiko la Lil Ommy, nimeona mijadala ya wasanii WhatsApp na hadi media zimenipigia kuuliza mbona Komasava haipo Grammys. It seems tunahitaji elimu ya zaidi ili tuweze kuzielewa tuzo hizo, na nimefurahi hili nimekuja kabla sijamaliza maoni yangu ya TMA, maana Tanzania Music Award niliishia njiani, na maybe after this ndio nitamaliza na ndipo baadhi wataelewa zaidi points ambazo nimekuwa na make for a while now. Grammy sio tuzo za umaarufu, hit songs, viewers, mauzo au streaming downloads. Hapana, ni tuzo za ubora na viwango kimuziki kwenye uandishi, utayarishaji na uwasilishaji. Hivyo wanaofanya maamuzi ya nomination na hatimaye winners ni wataalamu, kuna mabano ya experts. So basically ni tuzo of musician for musician by musicians. Mliosoma hadi level ya chuo au wale our high school za kishua, najua mpo aware na peer review and approval. Ndio Grammy sasa. Hakuna cha mtu wa kumlaumu zaidi ya wasanii wenzako na their subjective opinions over music mwaka huo. Hakuna cha balance wala huruma. Anasema to be continued. E bana, ni maneno ya mtu mzima Wakazi, mwamba huyu ambaye ni conscious na jamani, ambaye anazungumzaga vitu ambavyo viko fact, hasa amekuja na fact hii kuhusiana na tuzo za Grammy ambazo zimeonekana kama zina ubaguzi kwa namna moja ama nyingine. And of course unapozungumzia ngoma Komasava ilikuwa imeenda viral sana, na utaona jinsi ambavyo ilikuwa imegusa sehemu kubwa sana duniani mpaka kina Jason Derulo, unajua jamaa anakuja kushiriki kwenye remix vitu kama hivyo kwenye hiyo ngoma, na ni ngoma ambayo tuitegemea sisi kama Watanzania inaweza ikashiriki ika nominate, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ni ngoma ambayo imefanyika kwa viwango vya juu sana. Sasa nini ni kipi kifanyike? Bado tunarudi kule kule, kumbe mapungufu ya TMA Tanzania Music Award ambayo yapo, ambapo wengi wana criticize, wengine wanatamani kujitoa, hawataki kabisa hizo mambo. Basi tukumbuke kwamba kumbe hata tuzo za kubwa kabisa za kimataifa huko nazo zina changamoto. So ni maneno ya mtu mzima Wakazi, na sisi tunasemaje kwamba all musician, all artists of Tanzania keep moving, kwa sababu usikatishwe tamaa kwa changamoto ndogo kama hii. Inawezekana ikakufanya ukajikuta unaenda zaidi, yani inakufanya unafikiria zaidi hata kwenye uandishi wako, kwenye kuandika ngoma ambazo huenda zikaenda mbali zaidi unavyofikiria. So hii ni changamoto ndogo sana ambayo mimi naamini kama sisi kama SNM 255 kuripoti kwa fans wajue hicho kitu kwamba ni kawaida sana, na wasanii ni muda sasa wa kufanya zaidi ya hapo ulipofanya hivyo yani bana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, itakuwa mpango. I'm go Tanzania Mjako MC Super Genius, niko tuko live anytime hivyo yani.